Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Hii ni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam, sauti hizi zikianza kupaa hapa hadi hapo ulipo. Kubwa zaidi leo, Simba yatulizwa kwa Mkapa, yatupwa kwenye michuano ya shirikisho kutoka klabu bingwa barani Afrika, yachezea kichapo cha paka mwizi nyumbani mbele ya mashabiki wake. Lawama za tupwa kwa mashabiki. Mwekezaji Mo asema hana meno ya kuwajibisha watu, amshauri mwenyekiti wa bodi kuwajibisha wahusika. Lakini Salam kunako dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba na wawakilishi pekee waliokuwa wanategemewa kufanya vyema kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club waliokaribisha Jwaneng Galaxy pale Botswana kwenye mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika. Na kile ambacho kimetokea hapo, mimi nikuunganishe moja kwa moja na Nasibu Mkomwa kutoka pale kwa Mkapa. Nasibu Mkomwa, tujuze kile kilichojiri hapo kwa Mkapa.
Baba Jeni bye bye. Huu ndo huenda ukawa ni wimbo mchungu zaidi kwa hivi sasa, mashabiki wa Simba Sports Club wakiusikiliza baada ya hii leo kukutana na kitu kizito mbele ya Galaxy kwa kupoteza kwa jumla ya mabao 3-1 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso, kitu ambacho si kawaida na hakijazoeleka kwa mashabiki wa Simba Sports Club kupata maumivu ambayo wanayasikia kwa hivi sasa baada ya kichapo hicho. Baada ya dakika 90 kukamilika, makocha wa timu zote mbili, kocha msaidizi wa Simba Sports Club Tiele Hitima pamoja na wa Jwaneng Galaxy Leska wameeleza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90, huku kocha wa Simba Tiele Hitimana akieleza namna ambavyo amepoteza, lakini Leska akieleza jemba la Benjamin Mkapa akipeleka dukuduku lake na malalamiko yake kwa wachezaji, huku akilipongeza benchi la ufundi la Simba Sports Club.
Leo sisi tunawaambia ukweli, wachezaji wa Simba wajitambue. Leo hii Yanga wakianza mpira, Yanga wanaanza mpira kwa spidi, tujifunze kwao. Walikuja TP Mazembe juu, tumecheza nao hapo kwenye Simba Day. TP Mazembe mpira wao ulikuwa, waliweza vipi Simba kufunga TP Mazembe goli moja na wameshinda vipi kuwafunga hawa? Wao wamepata advantage ya kwa nyumbani kwao, Botswana wamefunga goli mbili, unashinda kwa mpira ule. Kapombe yule anapigwa chenga hapo, wanashindwa kuruka vichwa vya ndio Simba. Ukubwa wa Simba uko wapi? Simba hawa hawajui umuhimu wa haya mashindano, au tuseme leo Yanga hakaturoga? Simba ifike sehemu wabadilike, wawe na mpira wa kasi. Wamesajili wachezaji kwa sababu ya kufanya kazi hiyo, na sisi ndio tulikuwa wawakilishi pekee wa taifa la Tanzania, ndio tulikuwa tunategemea. Leo hii Simba kwenda kucheza shirikisho, wao wameshinda goli mbili nyumbani kwao, afu unakuja unapigwa goli tatu. Kweli Simba hii ni ya kupigwa na watoto. Yaani sisi tumepigwa na mjukuu wetu. Timu imeanzishwa 2016. Sisi Simba tuna miaka mingapi? 85 mpaka leo Simba unapigwa na mjukuu kama yule.
Labda kukosekana kwa mwalimu kwenye benchi la ufundi la kikosi chenu hasa katika mechi.
Mwalimu wewe unamlaumu kitu gani? Simba na wachezaji wangapi ambao wanajua umuhimu wa mashindano haya? Tumecheza miaka mingapi si mfululizo Tanzania? Sisi ndio tulikuwa wakilishi pekee ambao tulikuwa tunategemewa. Yanga akapelekwa na sisi, Azam akapelekwa na sisi, Biashara akapelekwa na sisi, na sisi ndio kwa bibi tupambanie taifa, tuwapeleke wengine. Kocha uwezo kamlaumu. Hakuna mchezaji wa Simba asiyejua ukubwa wa Simba. Hata wachezaji ambao wanacheza jirani kule wanatamani kuja Simba. Sasa hii si aibu ya taifa? Alafu tunachekea chekea hata wachezaji. Yaani mimi ningemwa mchezaji mmoja nilikuwa nampiga vibao hapa leo.
Baada ya dakika 90 kukamilika, nikapata nafasi pia ya kuzungumza na afisa habari wa timu ya Jwaneng Galaxy ambaye ameeleza furaha yake baada ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika baada ya kumtoa Simba, lakini akaeleza ushirikiano ambao wameupata kutoka kwa Young Africans ambao jana walitembelea hotelini kwa ajili ya kuzungumza machache juu ya mchezo wao wa hii leo ambao wamefanikiwa pia kupata matokeo ya ushindi.
You know what? Simba FC have been going into our Facebook page and making too much noise. Now they can go back to that page and say what they were saying, because we are a constellation of stars. We are stars. We have shone very bright. As you can see, the boys, the Lions have run away. It was very good that some of the guys from here, they were very supportive to us, and we really appreciate.
Any support from team like Young Africans?
We have Yanga. Is it Yanga? Yeah, the younger guys yesterday when we were going around, they were telling us that, you know what, guys, we are going to support you. Go out there and beat Simba. And we did that for them.
That is fantastic for Garas after qualifying next round.
It is, because we are very excited. For the first time, we have managed to go into the group stages. For the first time we came here, we beat Simba in the backyard. So it's something that we need to go out there and celebrate. And we are very proud of these young boys.
Okay, thank you.
Thank you very much.
Your name?
My name is Tankiso Morake.
Simba Sports Club baada ya kupoteza hii leo kwa kufungwa mabao 3-1, kwa hivyo kufanya ukijumlisha michezo yote miwili kuwa na jumla ya mabao 3-3, lakini Simba ikiondoshwa kutokana na idadi ya mabao 3 ya ugenini ambayo wameyapata Jwaneng Galaxy hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.